Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya wasanii ambao kama unavyofahamu ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli wana mafanikio makubwa sana katika mziki wao. Katika mziki wa Bongo Flava ni msanii ambaye ameleta mabadiliko, ameleta sifa na ameleta ajira. Amefanya Watanzania wamekuwa proud sana na nchi yao kwa namna moja au nyingine. So Diamond Platnumz bwana ni kwamba ana miaka takriban 10 hivi na moja sasa hivi katika game na amekuwa namba moja since alivyoingia katika game, na pia vile vile ni kwamba kwa vitu ambavyo anavifanya Diamond hakuna mtu ambaye anaweza kabisa kwamba Diamond anaingiza pesa ya kutosha. Lakini kuna kitu ambacho kimehappen na kuna kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ambapo watu wanasema kwamba Diamond Platnumz kwamba kama kweli ana pesa kwa nini asinunue nyumba ya kuishi yeye mwenyewe, kwa sababu pale ambapo anapoishi pale Mbezi Beach ni amepanga. So kuna picha ambazo zimesambaa sasa hivi katika mitandao ya kijamii zikionyesha ile nyumba kama unakumbuka kuna update nilikuletea kwamba ile nyumba ambayo anaishi Diamond Platnumz ilikuwa ipo mnadani, yani inauzwa. Kuna mwenyewe mmiliki wa ile nyumba alikuwa anaiuza ile nyumba kwa bilioni za Kitanzania 1.5. So ilikuwa inauzwa, ilikuwa iko mnadani, na hivi karibuni bwana inasemekana kwamba ile nyumba ya Diamond Platnumz ambayo anaishi pale Mbezi Beach imepata mteja. Kwa hiyo ukiwa hapa ni mwaka 2021, unaweza ukawa ni mwaka fulani hivi kidogo ambao Diamond ameanza roughly, kwa sababu ukitazama huko media yake ya Wasafi TV imefungiwa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania kwa takriban miezi 6 kwa kitu ambacho kilitokea Januari mwaka huu hapa, Januari tarehe 1 kule Dodoma. Na nyumba tumecheki kwa katika peji za madalali huko Instagram na katika baadhi ya hizi website ambazo zinatumika kwa ajili ya kuuza na kupangisha nyumba, tumekuta kwamba nyumba inauzwa ikiwa na fixed price, yani bei yake ni fixed, ni bilioni 1.5. Nyumba iko Dar es Salaam Tanzania, full title deed. So ni kwamba hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba ule mjengo ambao anaishi pale Mbezi Beach Diamond umepigwa bei, na sasa hivi ndio hivyo sasa, hatujajua kwamba Diamond amepewa notice na lini anahama au nini kinaendelea kitakuja kuhappen. So ni kwamba sasa watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na hii issue, watu wamekuwa wanazungumza sana kuhusiana na hii issue nzima ya Diamond Platnumz, ile nyumba kwamba inauzwa na nini. So kila mtu amekuwa na maoni yake kuhusiana na sakata hilo, ukizingatia kwamba yeye ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo kitendo tu cha yeye kuishi katika nyumba ya kupanga, watu kidogo kinawafanya wawe na maneno mengi ya kuzungumza. So huyu hapa anaitwa Mpare amesema kwamba naona celebrity wameamua kutuvuruga, matukio haya hayakauki, limeisha la tukinao, limekuja la Chikonda na Andunje. Akafu akasema tena kwamba halijakauka vizuri, limekuja la bwana Mwaki, alafu wambea kazi kwetu. Huyu hapa mtu mwingine anaitwa Mama Lao 8 amesema kwamba uzuri tunajua kitambo tu kwamba Mondi kapanga, kwa hiyo kuuzwa ni maamuzi ya mwenye nyumba wala sio mpangaji. Kuna mtu hapa anaitwa Shaka MP amesema kwamba wanatamaa sana hawa, mtu atakuja kunya nazi siku yake. Nyumba ya Mondi ya Mondi, sasa Mondi wa wapi? Kwa nini nilizaliwa Bongo? Lakini huyu ni anaitwa Official Mvungi amesema hivyo. Kuna mtu akaja hapa anaitwa Mage 18, yeye amesema kwamba ila wewe ni watu wa Bongo ni wambea. Kuna mtu hapa anaitwa Glory Karimu amesema kwamba kaka yangu atakaa wapi jamani? Tuoneane huruma mispendi. Huyu hapa anaitwa Material 50 50 amesema kwamba utajiri feki ni shida. Mimi na pesa, mimi tajiri bilioni 5 hainishindi. Swali, je, milioni 1.5 kwa nini hauinunui? Ni kwamba huyu jamaa amekoti baadhi ya maneno ambayo inasemekana kwamba Diamond anauaga anasemaga kwamba ana pesa, na hata hivyo tunaona pia na yeye mwenyewe pia uaga kila akifanya show kubwa uaga anaonyesha pesa, yani uaga anaposti, anapiga Picha na pesa au anaposti video akiwa anahesabu pesa au anapiga tu video ambao anaweka hata kwenye Insta story, unaonaga mahela manoti noti pale, mayen, madolali, maeuro na vitu vingine kama hivyo, huaga tunaviona sana. So watu wana expect kwamba mtu kama una pesa za kutosha uwezi ukapanga, na hata kama ukiwa umepanga basi nyumba kama hivi inataka kuuzwa kwa bei hiyo hapo ya bilioni 1.5, basi unaweza ukainunua tu kiulaini. Lakini ukizingatia ni kwamba Diamond ni mtu ambaye anafanya biashara, kwa hiyo sio kwamba mtu wa kukaa na cash kiasi hicho, labda pesa zake ndio hivyo ameshazitawanya tawanya katika sehemu tofauti tofauti. Na pia vile vile kuna maneno pia anasemekana kwamba Diamond ana nyumba nyingi sana hapa Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla, ana nyumba nyingi sana. Hayo ni maneno ambayo alishawahi kuzungumza mmoja kati ya wapambe au watu wa karibu sana wa familia hiyo ya Diamond Platnumz, au mtu mmoja wa karibu sana na kundi zima la Wasafi. Huyu hapa ni Baba Levo, alishawahi kusema kwamba Diamond ana nyumba nyingi sana ziko, ana nyumba Kunduchi, ana nyumba Madale, ana nyumba Mikocheni, ana mahoteli na vitu vingine kama hivyo. Hii issue ya hoteli alifunguka yeye mwenyewe kule wakati anafanya kampeni za Magufuli, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, wakati anafanya kampeni, Diamond alishukuru sana kwa sababu ya maendeleo aliyoleta, imemfanya hata yeye pia kupata pesa za kutosha mpaka amefungua, mpaka sasa hivi anamiliki hotel. So ukiachana na hoteli ambayo anamiliki, pia vile vile ana hoteli nyingine Mikocheni pale ambayo ilitumikaga kama kwa ajili ya quarantine na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile ni kwamba Diamond ana vyanzo vingi sana vya uchumi. Sasa kuhusiana na hii issue ya nyumba kwamba kwa nini hajajenga, ameamua kwenda kupanga pale Mbezi Beach, ambacho hiki kitu kiukweli kinafanya watu wapate point ya kumzungumzia, inakuwa kama ndo silaha ya kumzungumzia Diamond mara kwa mara. So ni kwamba Diamond mwenyewe alishawahi kufunguka wakati anafanya interview pale The Switch ya Wasafi TV na Wasafi FM, akasema kwamba sababu ya yeye kutokuwa amejenga nyumba ya kuishi yeye mwenyewe, japokuwa ana nyumba nyingi sana hapa Tanzania, lakini hajajenga nyumba ya kuishi yeye mwenyewe kwa sababu nyumba yake yeye anataka iwe nyumba ya kipekee. Anataka iwe nyumba ya kipekee. Yani ni kwamba yeye ameshazunguka sana nje na ana marafiki wengi sana nchi za nje, na anataka kwamba hata kama rafiki yake akitoka nchi za nje akija Bongo, it means kwamba aone kama yuko mbele. Hiyo ndo point ambayo Diamond anataka kuitengeneza. Kwa hiyo ni kwamba ana nyumba yake mwenyewe, inasemekana kwamba ana nyumba iko Kigamboni, na nyumba hiyo anataka iwe humo ndani, nasikia kutakuwepo na uwanja wa kikapu, kutakuwepo na swimming pool, kutakuwepo na golf course, kutakuwepo kuna tennis course, kutakuwepo kuna zile lift. Yani itakuwa ni nyumba yani ambayo ina kila kitu ndani kama ile Neverland ya Michael Jackson hivi. Kwa hiyo hiyo ndo lengo ambalo anataka kufanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo anataka kujenga nyumba ambayo itakuwa ni gumzo kwa ujumla yani. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo inamchelewesha yeye kujenga. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo inamfanya Diamond anachelewa chelewa kuonyesha nyumba yake, au anachelewa yeye kununua nyumba ya kuishi. Ndio maana ameamua apange kwanza pale ajishikize kwa muda, lakini nyumba yake ikishakamilika tu basi ahamie moja kwa moja katika nyumba yake hiyo ambayo itakuwa ni nyumba ya kistaa ambayo hakuna mtu ambaye anayo hapa Bongo. So hiyo ndo lengo ambalo analotaka kufanya Diamond Platnumz. Lakini kwa nyumba kali za hapa Bongo naweza nikasema tu sio Bongo, tuseme tu Tanzania, nyumba ya marehemu Mengi ni nyumba bomba zaidi kwa upande wangu. Wewe pia unaweza kuweka maoni yako. So tukirudi kwamba Diamond anataka kama vile kuvunja hiyo rekodi na kutengeneza nyumba yake yeye ya kipekee zaidi na itakuwa kali, na ndio maana sasa hivi anapanga. So comment zimekuwa ni nyingi, kila mtu anasema kwamba wewe kama una pesa utajiri wako ni feki, kwa nini unashindwa kulipa nyumba ya bilioni 1.5 ukanunua? Kuna mtu hapa anasema kwamba kwani hii dunia ni yetu? Mara kwa nini mara Yuda mara kaka mara Madale mpaka Wasafi, je ifunguliwe? Akili sielewi. Niko huyu ni mtu tu hapa ameandika vitu ambavyo kiukweli havieleweki, anajiita binti wa Kisukuma. So kuna mtu hapa anaitwa Mr. Misifa 2 amesema kwamba huyo si tajiri, anakosa bilioni 1.5, utajiri wa Insta ni ujinga kabisa. Kila mtu hapa amekuwa akiweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation ya Diamond Platnumz. So ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi. Oh yeah.